Yaani kusema kwamba nabii gani ambaye atakuwa na umma mwingi siku ya Kiyama, kwa uchache kueleza kwanza, kila nabii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma kwa watu wake na kwa kabila lake pia. Allah anasema kwamba wa ila Madyana akhahum Shuaiba, na watu wa Madian tukawatumia ndugu yao Nabii Allah Shuaiba alayhi salam. Sasa kila mtume alituma kwanza kwa watu wake na wengine walituma hasa kwa umma maalum, lakini mtu aliyetuma kwa umma wote ni Bwana Mtume Muhammad peke yake. Ndio alipoambiwa kama wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, katika aya nyingine wama arsalnaka illa kafatan linnas. Kwa hiyo kila mtume alitumwa kwa watu wake na akafanya kazi kwa kadri Mungu aliyomjalia juhudi zake nabii huyo. Sasa ni nabii gani atakayekuwa na umma mkubwa kuliko ni umma mwingine? Historia inaeleza kwamba Nabii Musa atakuja kuwa ana taifa kubwa au ana watu wengi, ana wafuasi wengi kuliko ni mitume wengine. Na ikizingatia kwa Nabii Musa, ukumbuke kwamba Nabii Musa alipata bahati ya kuwa wale Bani Israila, wale watoto wa Israila, ambao watoto wa Nabii Allah Yaqub. Israila ni Yaqub mwenyewe, ndivyo Qur'an ilivyotaja. Na Israila ikiwa na maana ya Abdullah, ni lugha ya Kiebrania hiyo. Sasa nabii atakayekuwa na watu wengi sana kuliko manabii wengine ni Nabii Musa. Lakini Nabii Musa huyo huyo ambaye ana watu wengi sana kuliko manabii wengine atakuja kupitwa umma wake na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sababu Nabii Muhammad atakuwa na watu wengi mno kuliko ni mtume yeyote ulimwenguni aliyetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu hata yeye mwenyewe anasema kwamba katika wakati alikuwa akieleza katika hadithi ile ya kuzungumza masuala ya ndoa, tanakahu takthuru fa inni ubahi bikumul umama yawm alqiyama, owaneni ili mpate kuwa wengi, kwa sababu mimi Muhammad siku ya kiyama nitakuja kujifakhiri kwenu nyinyi kuwa na umma nyinyi ni wengi kuliko ni nyumati zilizopita. Hivyo mtume ama kama atakaye kujibu swali lako, mtume atakaye kuwa na watu wengi kuliko nabii mwingine yote, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Musa na watu wengi, lakini hatomfikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya ndio maelekezo ama ndio majibu ambayo kama nadhani yatakuwa yamekutosheni kwa ufupi. Upana wake kuweza katika darasa inshallah na kutolea ushahidi wa hayo inshallah taala.